Katika hii siku ya leo.
Ndio. Ehe.
Yaani kabla hatujaanza, ningetamani sana sana kwanza tuweze sisi kama watu weusi kumpongeza dada yetu Mheshimiwa Dr.
Eh. Hmm. Mm. Mm.
Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia vile vile ni rais PU.
Ehe. Mhm. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa. Ehe. Ehe. Wa wabunge duniani.
Yes, mabunge duniani, Umoja wa Mabunge Duniani.
Mabunge duniani. Sawa.
Kirefu cha IPU ni Inter-Parliament Union, ambapo sasa IPU kazi yake kubwa sana ni kujenga diplomasia na mabunge duniani.
Mhm. Sawa. Mhm. Ah, sawa.
Yes, ndio maana. Kwa hiyo huyu anakuwa yeye ni rais wa 147, I mean katika hili bunge, ili ni bunge la 147, lakini ndo anakuwa rais nadhani pekee Mwafrika kutokea Afrika kwa mara ya kwanza.
Mhm. Ah. Afu kutokea Tanzania.
Yes, baada ya kuingia na kumrithi bwana mmoja alikuwa anaitwa Duarte Pacheco ambaye yeye nafikiri ni Mreno yule bwana ambaye ndo alinini, maana ndio former president of IPU au Inter-Parliament Union.
Mm. Ah. Sawa.
Lakini tunachompongeza Dr.
Ni nini?
Tulia Ackson ni nini hasa?
Mhm. Ehe.
Kwa sababu huyu yes, kwa sababu huyu ametuheshimisha watu weusi au niseme ametuheshimisha wa Afrika.
Tunataka kujua mwalimu. Sawa. Mm. Eh. Ehe.
Okay, ni kutokana na migogoro inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, lakini kuna vita pia maeneo mengine kama Mashariki ya Kati pale, umeona kuna vita tena upande wa nini wa Kongo huku na maeneo mbalimbali.
Sawa. Ehe. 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 Mhm. Ehe. Sawa.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu kumbuke, nimedumu kusema hapa, jamii ya watu isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo manake hilo ndio maana sasa tunampongeza hapa Dr.
Sawa.
nani?
Mm.
Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia vile vile ni rais wa IPU, Inter-Parliament Union.
Tulia Ackson. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kuna swali ambalo lilikuwa raised na kwanza alianza kuongea ambaye yeye ni ambaye lakini pia na mbunge wa Ukraine pia naye alianza kuongea kwenye hili bunge.
Eh. Ehe. Sawa. Mhm.
Walianza kumuuliza kuwa ni nani alikupa mamlaka wewe kama rais wa IPU kwenda kumtembelea jambazi wa vita, a criminal war.
Ehe. Ehe. Ah, aliulizwa.
Aliulizwa, yes, ni nani alikupa ruhusa wewe kama yani nani amekupa ruhusa kama rais wa IPU kwenda kumtembelea jambazi wa vita, yani bana wao wametumia neno criminal war, huyu Vladimir Vladimirovich Putin.
Ehe. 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 Eh, jambazi wa vita. Sawa.
Yes, nani alikupa hiyo nini, who mandated you kwenda kumtembelea, sio kwenda kutembelea Ukraine ambako ndiko kuna vita, kuna yani Ukraine ndio imekuwa muhanga wa hivi vita.
Ehe. Ehe. Sawa.
Mbona haujaenda kutembelea Ukraine ambako kuna vita na kuna uhanga, lakini wewe umeenda kutembelea wapi?
Ambako kuna vita. Sawa. Mhm.
Umeenda kutembelea huko Urusi.
Mm.
Na Vladimir Putin ukumbuke pia anashtakiwa kwa makosa mengi, likiwemo pia la kuiba watoto kutoka nchini Ukraine, lakini kimsingi hakuiba watoto, ila watoto wale aliwaepusha na vita, watoto milioni 3, ila wao kule, kwa sababu sasa unajua amewashughulikia sawasawa, na mwaka wa tatu kumbuke,
Ehe. Ah ah. Ehe. Ah. Ehe. Mm. Si yeye alikuwa hataki watoto wanapata shida.
yes, mambo yale yanayotokea Gaza yeye hakuyataka.
Eh.
Ndio maana pale sasa kwenye yale maeneo ambayo kutakuwa na vita, Putin alienda aliwaondoa wale watoto na mama zao.
Sawa. Mm. Mm.
Sasa jamaa, sasa watoto wetu na nyinyi mama mnataka kwenda, basi twendeni kwa, akawaondoa.
Mm. Mm.
Kwa miongoni mwa makosa 20,000 aliyoshtakiwa kwayo Vladimir Putin kwenye mahakama ya ICC ni hilo pia kuwa ni mwizi ameiba watoto.
Mm. Mhm. Ehe. Ehe. Ameiba watoto.
Sasa unakaa unajiuliza kwa okay, angewaacha waendelee kuathirika na vita, kwa sababu kumbuka, mahali popote vita vinapotokea wahanga wanakuaga ni wanawake na watoto pia.
Mm. Mm. Mhm. Na watoto.
Kwa hilo ni jambo liko hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ili sasa kwa hiyo huyu sasa mwakilishi kutoka Lithuania akawa anamuuliza ni nani alikupa hiyo mamlaka tena, umeitoa wapi?
Mhm. Mhm. Ehe. Mamlaka ameitoa wapi? Ehe.
Wewe kama rais wa IPU tena unaenda kumtembelea
Jambazi wa vita.
jambazi wa vita, kwa sababu kasema criminal war, maana yake ndivyo hivyo, mhalifu wa kivita, unaenda kumtembelea, nani amekupa hiyo mamlaka?
Mhalifu wa vita. Sawa.
Lakini mwingine pia na akauliza kuwa tulikuona pia umeenda Israeli na haujaenda Gaza ambako ndiko waathirika wa vita waliko. Kwa unaona hizi doti zinavyo connect, maana yake kama hajaenda Ukraine, lakini pia upande mwingine pia hajaenda Gaza, ila ameonekana ameenda wapi?
Hajaenda Gaza.
Israeli.
Israeli.
Sasa hapa ndipo nilipopenda alichokijibu huyu dada yetu.
Alijibu nini mwalimu? Nataka tujue mwalimu hapo.
Yes. Huyu dada yetu alichokijibu akasema kuwa kwanza mfuatilie taarifa na nakala ninazo hapa zote. Na alisema nilituma barua kwa Ukraine na nilituma barua pia kwa Urusi kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani au wa IPU. Kwa hiyo nilituma barua kote, lakini hii barua ya Ukraine ilirudishwa na majibu kuwa hizo tarehe spika wa bunge la Ukraine pamoja na rais wa Ukraine hawatakuwepo, watakuwa wako kwenye mkutano wa NATO Washington DC.
Sawa.
Kwa hiyo hii nilituma barua, ndio majibu niliyorudishiwa. Lakini kutoka upande wa Urusi alirudishiwa majibu kuwa unakaribishwa, karibu. Umeona?
Urusi alikaribishwa.
Yes, alikaribishwa, karibu unakaribishwa.
Sawa.
Kwaona yeye akaamua kwenda wakati wa nini? Wakati kule Urusi. Ndio akaenda sasa kukutana na mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin, kwa sababu ya Volodymyr Zelensky rais wa Ukraine, yeye wakati huu alikuwa wapi?
Marekani.
Ameenda Marekani kwenye mkutano wa NATO.
Sawa.
Kwa hiyo akasema mimi sina mamlaka ya kumzuia rais na spika wa bunge la Ukraine, nimwambie subiri kwanza nije. No, sikuwa na hiyo, lakini kule Urusi kwa sababu nilikaribishwa ndio maana nilienda. Akasema pia upande wa Israeli na Gaza kote nimeenda, nyinyi hamna rekodi, kote nimeenda. Kwa hiyo akasema naomba mnipongeze kwanza kwa kazi ninayofanya na pia mniheshimu.
Sawa.
Kwa sababu mmenipa kazi hapa, sio mambo ya kwanza kunipeleka peleka. Mnatakiwa mniheshimu, kupelekeshwa pelekeshwa.
Kupelekeshwa pelekeshwa. Sawa.
Na akasema mnatakiwa mniheshimu kwa kazi ninayoifanya. Lakini pia wengi wenu, kwa sababu mimi ninatokea mmojawapo ya nchi za Afrika, wengi mnadhani sisi ni watumwa kiakili. Nataka niwaambie hilo, sisi sio watumwa kiakili. Pale ukumbi mzima bwana ukalindima pale kwa makofi. Umeona, wakapiga makofi pale kwenye hilo bunge sasa hilo la nini?
Hilo jibu zuri mwalimu. Jibu zuri sana, ni la akili sana.
Jibu zuri, na aliwaambia hivyo. Kwa hiyo sasa ndio maana umeona Waafrika wote sasa, na uzuri wa ile speech ilikuwa ni ya Kiingereza. Kwa umeona nchi zote za Kiafrika wale pan Africanist wale wamechukua sasa hiyo hotuba na kusifia sasa kuwa huyu ni simba jike, lioness.
Nasitembea.
Umeona huyu ni simba jike ambaye anaweza, yani ameongea kwa ujasiri, kwa sababu wengi waga tunajuaga tena, unajua mbele ya wazungu unakuta mtu mwingine yani ni ile unashusha sauti alafu, yes, lakini pale kwa kweli ameunguruma, simba jike ameunguruma.
Unashusha sauti.
Dr. Ackson, Amini Tulia Ackson, ambaye pia ndiye spika wa bunge.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, ndio maana tutasema Mheshimiwa John Joseph Magufuli pamoja na Dr.
Sawa.
Samia Suluhu Hassan hakika hawakukosea kupendekeza huyu, kwa sababu wakati wa Magufuli ile awamu ya 5 alikuwa ni naibu spika.
Naibu spika.
Yes, lakini awamu ya 6 baada ya kujiuzuru aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai, huyu akapendekezwa tena akawa spika wa bunge.
Ni spika.
Kwa hiyo hawakukosea kwa sababu huyu ni simba jike, ametuheshimisha wa Afrika. Ndio maana nikasema jamii ya watu isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine.
Na hapo kwa jibu hilo mwalimu ataogopwa eti.
Ndio.
Unajua hata jamii ya wale wenzetu wale
Yes.
wanatupelekesha ama wanapelekesha nchi za Kiafrika kwa sababu hatuna misimamo mwalimu.
Ndio. Hatuna misimamo.
Ina maana kwamba sisi tuko tayari kupelekeshwa tu.
Lakini huyu ameonyesha njia. Huyu sasa wengine wafanye nini? Wengine wafuate. Kwa ninapomwangalia Dr.
Sawa.
Tulia Ackson, naona sasa ule ujasiri wa kina Ibrahim Traore ule. Naona ule ujasiri wa Kiafrika ule. Umeona, kwa sababu Ibrahim Traore naye ndio mtu amekuwa akiwaambia This is enough.
Hii inatosha jamani.
Ni mtu ambaye pia, yes, ni mtu ambaye pia amekuwa akiwaambia si mnatuita sisi ni masikini. Sasa tunaomba Wafaransa ondokeni basi, alafu mtupishe sisi, mtuache na sisi tutapambana tufikie kama ninyi.
Mtuache na umaskini wetu.
Mfaransa anakuambia mimi sitaki kuondoka hapa kwa sababu nikiondoka nyinyi mnahitaji msaada wangu.
Unataka nini sasa?
No, no, no. Msaada wako sisi hatuhitaji.
Hatutaki.
Wewe nenda alafu sisi tutapambana wenyewe. Hapana jamani, mimi sitaki kuondoka kwa sababu nikiondoka nyinyi mtakuwa masikini sana. Ambia okay.
Hofu inatanda.
Ibrahim Traore ndo anawaambia okay, huo umasikini sasa sisi ndio tunautaka, lakini tunataka tupambane wenyewe.
Tunaotaka sisi tupambane nao.
Mfaransa bwana akatimuliwa pale. Baada ya kutimuliwa bado anarudi tena upande huku wa nini? Maana huku kwingine Benin hapa, huko Ivory Coast huku.
Niger, Benini, Ivory Coast hapo.
Yes, kwa sababu Ibrahim Traore amekuwa akiongea na amesema na ushahidi kabisa kuwa wako pale na wana train vikundi vya kuja kufanya kusiwe na amani pale Burkina Faso. Kwa hiyo haya ndiyo tunayo yaongea. Ujasiri wa namna hii huu ambao sasa wakina Ibrahim Traore wanao, wakina Dr. Tulia Ackson wanao, ndio ujasiri unaotakiwa. Tusiogope, hapana, kwa sababu na sisi ni binadamu pia. Inakuwa kama sisi ni nini? Yaani tunakuwa kama ni makapi.
Tunakuwa waoga mbele ya jamii ile.
Hapana. Tunakuwa waoga mbele ya jamii zingine. Umeona? Okay, wewe umewahi kuona mzungu anamdharau Mhindi?
Hapana.
Umewahi kuona au Mhindi anamdharau Mchina?
Hapana.
Ni kwa sababu hizo jamii zote zimejitambua.
Zimejitambua.
Yes, na Mhindi amejitambua, Mchina amejitambua, Mwarabu amejitambua, huyu nani Mjapani amejitambua, Mkorea amejitambua, Mzungu amejitambua, kasoro mtu aliyelala usingizi wa kifo ni Mwafrika.
Japani. Mkorea amejitambua. Rangi hapa.
Ili hali Mwafrika ndio superior kuliko hizi jamii zingine.
Jamii zingine.
Ili hali kama ni kubarikiwa, Mwafrika ndo amebarikiwa kuliko hizi jamii zingine.
Kuliko jamii zingine. Sawa.
Lakini hizi jamii zingine sasa
Zimejitambua.
zimejifaulu kwanza kujitambua, lakini na kupiga medula ya nini ya huyu mtu mweusi.
Sawa sawa.
Ndio maana sasa unaona mambo hayafanyi nini, mambo huwa hayaendi. Ndio hapa sasa katika kipindi ambacho tulikuwa tunafanya hapa na Bwana Lazaro, nikawa naelezea mambo 7 au kama 8 hivi, na mengine nitaendelea kuyaongeza, namna ya kuifanya jamii ya watu wajisahau, wasijijue wao ni nani, kizazi baada ya kizazi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Namna ya kuifanya jamii ya watu wajisahau na wasijijue. Kwa tukaangalia kwanza, tukasema ni wapeleke mbali na watu wao.
Sawa.
Hilo ni jambo la kwanza. Sasa kumbuka ukoloni ulivyotufanyia mambo na kutugawa.
Ulivyotuharibu.
Yes, walichukuliwa wazee wetu wakapelekwa kule. Ndio maana unakuta leo hii kuna Wamarekani weusi ambao wale wanajiona na wao ni wakule, hawaoni kama nyinyi ni ndugu zao.
Weusi ni wakule.
Ndio mwisho wa siku yakitokea kuwatokea, tuwaambia, lakini tuliwaambia mngerudi nyumbani muwekeze, hawaelewi kwa sababu ni hawa watu wahenga wale walipelekwa mbali na nini na hiki kizazi. Umeona, hilo ni jambo ambalo ni jambo la kwanza. Leo hii utakuta okay, sabani nikutolee mfano, hata mimi mwenyewe naweza nikajitolea mfano.
Sawa.
Wewe unaitwa Deogratias Festo Mlandamle. Sasa lile neno Mlandamle lile ndo wale kule hawataki, kwa sababu wao ukoo hawana. Yaani unakuta yeye angeitwa Deogratias Festo Johnson. Umeona, yani ukoo uko wapi hapo?
Hamna.
Mtu anaitwa Isaya Benson Mwakilembe. Ili Mwakilembe hawataki. Yani hii maana huu ni ukoo huu, umeona?
Ndio.
Hii ni original, ime origin, yani ni original. Sasa mtu angeitwa Isaiah Benson labda Christopher, umeona? Au ni ajabu sana ndio ile sasa mtu mweusi anaenda kwenye embassy ya China, wanamwambia unaitwa nani? Anawaambia naitwa my name is Mr. White Man.
Mr. White Man.
Sasa mtu anaangalia white man yuko wapi? Alafu ni mtu mweusi. Kwa nini? Kwa sababu kwa hilo ni jambo la kwanza, kuwa wapeleke mbali na nini na watu wao.
Sawa, sawa. Mr. White. Jamii.
Kumbuka ukoloni ulivyotufanya. Lakini jambo la pili tukaangalia wape majina tofauti na asili yao. Yes, hapa tuliangalia sana kuhusiana na wakina nani alikuwa anaitwa Sir John Hawkins, miaka 1555, kijana wa Queen Elizabeth wa kwanza.
Yeye ndo alianzishaga biashara ya utumwa wakati akiwa anafanya biashara hizi ducats. Ducats ni hizi coins ambazo zinatengenezwa na dhahabu.
Sawa.
Lakini alikuwa na meli inaitwa Jesus of Lubeck. Na watu wengine wanafikiria Yesu alitembea juu ya maji, wapagani wanakuambia nyinyi mnachanganya. Huyo hakuwa Yesu mtu, ilikuwa ni meli. Maana huyu bwana meli hiyo ilikuwa inaitwa Jesus of Lubeck.
Ehe.
Ndio maana kwa wale wapagani wanakuambia hizi stori za Yesu kutembea juu ya maji sio mtu, ilikuwa ni meli ya huyo bwana.
Ilikuwa ni meli.
Huyo nani? Huyo Sir John Hawkins, ambaye naye sasa ilifika mahali akichukua watumwa kabla ya kukuingiza kwenye meli inabidi ubatizwe kwanza.
Ehe. Ah.
Ubatizwe kwanza. Unaitwa nani? Mimi bwana naitwa Madumbikaya.
Ehe. La Kiafrika hilo.
Madumbikaya hapana. Batiza huyu, mpe Johnson. Jina ataitwa Johnson.
Ah.
Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa labda Tambara Bovu.
Eh.
Huyu mbatize, mpe jina Yohana.
Eh. Eh, eh.
Umeona? Kwa ndio maana hii kuwa wape majina tofauti na asili yao.
Asili yao wapoteze kabisa hapo.
Kwa sababu yes, wapoteze kabisa.
Mwalimu, hapo unampoteza mtu hapo.
Kabisa, kwa sababu kumbuka Wajapani wana majina yao.
Eh?
Kimura Taro, umeona, Yasuaki Kurata, umeona, Yamamoto, wakina Sukamoto, umeona, hayo ni majina ya Wajapani.
Eh. Ehe. Wana majina
Yaani utamkuta Mjapani ndio majina yake.
mpaka mengine huwezi kuyaongea mwalimu.
Huku uyataje. Huku mengine uyataje. Nilimwambia hapa Lazaro alikuja Mjapani mmoja, tukamwambia sasa ndugu yetu hili jina huku lina shida.
Eh. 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 Eh.
Kwa inabidi hapo tuongezee e hapo mwisho ili uitwe Mboe. Umeona?
Ehe.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iko hivyo. Lakini hilo ni jambo la pili pia tuliloliangalia, maana najaribu kukumbushia.
Ehe. Ndio. Mhm.
Lakini jambo la tatu ni wape adhabu, punish them.
Mhm. Ehe.
Waue, wakaange kwenye mafuta, wachemshe kwenye maji ya moto, chinja, waue kwa njia za kikatili kadiri uwezavyo, wanapotoka nje ya mstari, wakati familia zao zikiwa zinaangalia, ili kuwatengenezea hofu kiasi kwamba wajue kabisa kuwa jamii yao haiwezi kuwasaidia.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Manake umeua wale mashujaa wao. Yaani kama ni wanaume wao umewaua.
Sawa.
Ndio hapa tukaangalia kuwa hata hivyo wanawake zao itabidi waende kwa wakandamizaji wao, the oppressors, kupata msaada, wawaone wanaume wa jamii yao ni bure kabisa.
Mm. Mm.
Na haya leo tunayashuhudia.
Sawa.
Unaona dada zetu hao wa Kiafrika kwamba nataka kuolewa na mzungu, they know how to care, they know how to handle.
Mm. Ah, ah.
Mimi wa Afrika, I don't like wa Afrika.
Kwani wanaenda vipi zaidi ya Kiafrika mwalimu?
Haya ni ukweli, anaenda anaolewa.
Mm.
Mimi nimeona sio moja wala mbili, ni ukweli, anaenda anaolewa na mzungu, lakini mwisho wa siku ana mchepuko wa Kiafrika tena. Unamuuliza vipi? They don't know how to care. Wazungu wa baridi bwana, sijui. Sasa ni nini kilichokuwa kimekupeleka kule? Ni kwa sababu ya ile slave mentality ambayo ndio tunaita hivyo, ile akili ya kitumwa, kuona ile jamii nyingine wao ni superior kuliko sisi.
Ehe. Mm.
Kwa hili na lenyewe pia tuliliangalia.
Mm.
Lakini jambo la nne tulisema tenganisha familia zao na tenganisha makabila yao ili wasiweze kushirikishana historia na kuendelea kujijua wao ni nani.
Sawa.
Yes, ndio maana wakuta sasa wakati wa utumwa walichukuliwa watu wakapelekwa huko hizo nchi za magharibi kwenye utumwa. Anachukuliwa mtu kutokea Afrika Magharibi anaenda kuwekwa na mtu aliyetokea Afrika Mashariki.
Mm.
Unakuta Afrika Magharibi labda mfano ni mtu ni Masai, labda anaweza kuwa Masai wa Kenya, Tanzania, whatever.
Wa Kenya, wa Tanzania. Mm.
Huyu amechukuliwa, anatolea mfano, alafu anaenda anachanganywa na mtu ametokea Afrika Magharibi. Kwanza lugha hapa hawaelewani.
Hawaelewani.
Alafu jambo lingine wanawavalisha maski za chuma ili wasiwasiliane kabisa. Kwa sababu walijua, kwa sababu tenganisha familia zao na tenganisha makabila yao.
Ah, ah.
Hii ni namna ya kuwafanya watu wasahau asili yao, wajisahau wao ni nani.
Mm.
Ndio maana yake.
Mm.
Lakini jambo la tano hapa tena tukaliangalia, wape dini mpya, waamini kuwa Mungu wao anawaadhibu, ndio maana amewaacha wanateseka. Kwa hiyo mambo ya dini haya umeona tulivyokuwa tukiongea na mambo mengi. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa tukawa tumeishia hapo, na naomba sasa niendelee na pointi ya sita.
Pointi ya sita sasa. Ehe.
Pointi ya sita ni ruhusu wakusanyike kusherehekea sherehe za wakandamizaji wao, they are oppressors, na sio sherehe kuhusiana na wao.
Mhm. Mhm. Eh. Sawa.
Manake hilo ni jambo lingine tena.
Sawa.
Yaani wachukua watu na kuwapa sherehe za hao wakandamizaji wao waliowakandamiza kwa muda mrefu sana.
Mhm. Eh, eh.
Unaona? Ndio maana unaona kuna vitu vingine lazima tukabiliane na ukweli.
Mm.
Na ukumbuke nimekuwa Hapa siku zote kuwa asking religion is not attack on faith. Kuwa kuuliza maswali kuhusiana na dini sio kuishambulia imani, ila ni kutaka kujua, kwa sababu yes, mtu anayejua kweli huyu mtu yuko ana akili sana kuliko anayeamini tu, kwa sababu kuna mtu yeye ni kuamini tu ndio kazi yake.
Dini. Kujua ukweli. Sawa. Yule anayeuliza anajua ukweli kuhusu dini, jambo sawa.
Anayejua ukweli kuhusu jambo fulani au kama dini hivi, huyu mtu ana akili sana kuliko mtu anayeamini tu. Nitakupa mfano. Umeona kuna watu wengi sana wanakuambia okay, ili swala la mfano manabii, si ndio?
Sawa.
Leo ukimwambia mtu kuna manabii anakukatalia, akwambia hakuna manabii.
Mpaka kesho.
Mwambie sawa, niambie kwa nini. Ukimbana sana atakwambia askofu wetu alituambia. Ina maana huyu ameamini, huyu hajataka kujua ukweli au fuatilie ukweli.
Na hapo mwalimu, nakumbuka kipindi fulani kule nyumbani, miaka mingi sana ilipita, kulikuwa kuna kipindi fulani kilikuwa kinaendeshwa kanisani cha maswali, yani waumini wanauliza maswali.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah. Maswali. Mhm.
Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anauliza maswali magumu mpaka yule father yule ikabidi awe anapindisha, anajaribu yani anajaribu kumcontrol kwamba bana usiulize hicho kitu, yani kana kwamba hataki huyu mtu ajue kuhusiana na jambo fulani.
Mm. Mhm. Ehe. Ndio. Si unaona?
Ndio kitu ambacho nimekizungumza hapo.
Yes. Kwa sababu ndio mambo yenyewe namna yalivyo. Kwa sababu dini inakutaka uamini, usiulize maswali.
Basi usiulize, we amini tu.
Ukiuliza unakuwa ni muasi. Ndio maana unaona mimi napokuaga nafafanusha kuhusiana na maswala fulani kuhusiana na dini, ukuta mtu anakuja anaanza kunishambulia. Umeona huyu mpagani.
Nataka kujua ukweli.
Si tunataka kujua ukweli.
Tatizo wa Afrika mwalimu, tuna matatizo mengi sana, yaani hatutaki kuuliza.
Ndio, ndio. Yes. Kwa unaonekana wewe ni muasi. Sasa no, mimi nimeuliza tu. Niliwahi kuuliza wakati yes, niliwahi kuuliza wakati fulani.
Hatujue ukweli.
Hivi jamani, nipeni andiko basi linalosema mwanaume awe na mke mmoja. Ndugu yangu, nilitukanwa.
Umewavuruga walokole mwalimu hapo.
Mimi nimeuliza, usinitukane, nipe fact, nionyeshe andiko hili hapa.
Toa hoja, toa hoja hapo, mimi nitakukubalia.
Mungu amekataa. Umeona? Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu ameaminishwa. Kwa sisi hapa huwa hatuko kuangalia imani tu peke yake. Hata imani ikija tutauliza. Tulipokuwa watoto wachanga tuliamini kila kitu.
Sawa. Sawa.
Lakini tangu tumekuwa tunauliza kila kitu.
Tutaka tujue.
Tunataka tujue.
Ndio yule mtu alisema kwamba wakati mwingine inabidi tuulize maswali na kuhoji majibu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio maana yake.
Sawa mwalimu.
Kwa hili sasa na lenyewe mfano, mimi nakupa tu mfano. Hii sasa ruhusu wakusanyike kusherehekea sherehe za wakandamizaji wao, they are oppressors.
Sawa.
Okay, tumekuwa tukifafanusha sana hapa kuhusiana na juzi walikuwa na dark skin kama ya kwetu. Umeona, walikuwa na ngozi nyeusi. Ndio maana hata Yesu Kristo mwenyewe anaaminika kuwa ngozi yake ukiisearch ilikuwa ni dark skin. Sio light skin. Umeona, kwa sababu hata Biblia yes, ambayo tumeamini hiyo hapana.
Kama hii ambayo tumeaminishwa. Sawa.
Umeona, kwa ndio maana tuna sasa leo hii waliotuletea mfano, mimi nakupa mfano tu. Hayo ni maswali mtu ajiulize, waliotuletea tusherehekee Christmas ni wakina nani? Okay, na hii Christmas nyuma yake ina nini?
Ina nini?
Umeona?
Ni maswali ya kuhoji mwalimu hayo.
Ndio maswali ya kuhoja.
Tutaka tuulize.
Yes.
Kwa nini Krismasi walituletea hii kitu kusherehekea tarehe 25
Umeona? Ndio. Ndio, tuliambiwa ni kuzaliwa kwa Yesu.
kuzaliwa?
Okay.
Na mpaka tangu tunazaliwa mwalimu tumeambiwa hivyo hivyo.
Yesu kweli alizaliwa tarehe 25?
Ndio.
Ndio, ndio. Na mtu mwingine anaamini hivi.
Sawa.
Sasa mwingine niliwahi kuuliza hivyo akasema mimi sijali. Nachojali Mwokozi wangu alizaliwa tarehe 25.
Bas.
Sasa imeandikwa wapi? Anakuambia wewe umekuwa mpinga Kristo. Umeona? Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Hii yote ni kwa sababu ya tumekuwa tumeoshwa akili.
Sawa.
Kwa hili ni jambo la sita. Lakini jambo lingine la saba, waonyeshe picha na michoro ya wakandamizaji wao kuwa ni wakuu, na picha na michoro kuhusu wao kuwa si lolote.
Wao ni inferior, lakini watawala wao ni superior.
Superior.
Hapo ndipo sasa linapokuja suala la complex inferiority kuhusu michoro na picha za Yesu.
Ehe.
Ndipo hapo linapokuja hapo.
Sawa.
Kumbuka picha hizo zote na hizo paintings, those pictures and paintings, ziko pale kwa sababu, sio kwa sababu bahati mbaya. They are there for purpose, not for mistake.
Kwa malengo maalum.
Yani, yes, ni kwa malengo maalum.
Ehe.
Ni kwa sababu walitaka kwanza kukuingizia dhana kichwani kuwa kwenu hakuna mkombozi. Ndio maana yake.
Yeye tuamini kwamba mkombozi wetu ni jamii ile.
Yes, mkombozi wenu ni mweupe.
Ah.
Ndio maana unaona huku Afrika hata akitokea mkombozi huku kwenu, unaona imefika mahali ambapo hata akitokea mkombozi kwenye jamii yenu ya jamii ya watu weusi, ni hawa hao wa Afrika wataanza kumpiga vita na hawatoamini kwamba huyu amekuja kutukomboa.
Wewe ambaye Mungu amewapatieni, amemleta kwenu ili wakomboe.
Amemleta kwenu. Yes, ili awakomboe.
Sawa.
Hamtakaa muamini kwa sababu kuna process ilifanyika kichwani.
Ehe.
Ndio maana ya zile picha.
Oh.
Leo hii unapomwambia mtu kuwa jamani, Yesu mwenyewe kwa hakika yeye hakuwa mzungu, mtu atakwambia yani wewe ni pepo wa kuzimu.
Huwa natazama comment mwalimu.
Yes, bora ningesema, bora mtu angesema kuwa Yesu labda hajawahi kutokea, labda mtu angesema hivyo na anasema wewe ni pepo, lakini nasema Yesu alikuwepo, lakini Yesu hakuwa wa jamii ile, alikuwa na ngozi kama ya kwetu.
Inaelezwa alikuwa ni jamii ya namna hii.
Lakini mtu huyu huyu unayemwambia kuwa Yesu naye alikuwa ni wa ngozi yako ndio anakutukana. Kosa.
Anakuambia pepo toka, wewe ni mpinga Kristo kabisa.
Yes, kosa sio la kwake. Ni kwa sababu waonyeshe picha na michoro ya wakandamizaji wao kuwa wao ni wakombozi wao.
Sawa.
Umeona, ndio maana hatuelewi hilo. Sasa naomba nikukumbushe jambo kuhusu Wayahudi wa zamani. Hawa walikuwa ni watu weusi, walikuja kubadilika kuwa weupe baada ya dini ya Kikristo kuwa dini rasmi mwaka wa 331 wakati wa Constantine the Great baada ya Kristo.
Mwaka 300.
Okay, ilikuwaje? Nimekuwa nikikwambia hapa kuwa mwaka wa 70 baada ya Rumi kuivamia Yerusalemu, wakachukua maandiko yao na wakachoma huo mji.
Ehe. Sawa.
Ndio nilikuwa naongea kitu kimoja hapa. Watu wengine wanasema Yesu hajawahi kuexist kwa sababu hakuna ushahidi. Kumbuka miji ile ilikuwa inachomwa moto. Sasa mfano nchi ichukuliwe itekwe, alafu lipigwe bomu.
Alafu ile miji mikubwa mikubwa yote ichomwe moto.
Yes, alafu lipigwe bomu lile la nyuklia ligeuze geuze kila kitu. Utapata nini hapo? Umeona, ndicho kilichokuwa kinatokea pale Israeli. Kwa hiyo huu utawala sasa chini ya Pompeo, huyo ambaye alikuwa ni mtawala wa Rumi, alipoenda kuivamia mwaka wa 70 hii Israeli, wakatawanyika wale Wayahudi. Na walipotawanyika sasa hao wakachukua zile kweli wakaondoka nazo kwenda Rumi, kwa sababu Mrumi alitaka kuitawala dunia.
Kuondoka nazo na Rumi.
Kwa hiyo chochote ambacho angekuwa anakiona kinafaa alikuwa anakipeleka Rumi. Ndio maana hata hapa Misri Warumi walikuja yani unajua nature kabisa ni watu, mkifika mahali pigeni watu, mkipiga chomeni mji wao. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Lakini wao badala ya kuchoma maktaba walichukua vile vitabu wakavisafirisha kwao.
Vitu vya muhimu vile ambavyo wanaona ni vya muhimu wakavipeleka.
Yes, vile vinavyoelezea kanuni wakavisafirisha kupeleka wapi?
Sawa.
Kupeleka Rumi. Kwa ndio maana sasa ilipokuja sasa hii dini sasa, kwa sababu miaka hiyo sasa wapagani na hao wanaoitwa wanafunzi wa Yesu wakawa wanapigana sana. Kwa hiyo ilipokuja sasa ikabidi serikali hiyo iweke, ndo ile nilikuwa nakwambia kuhusiana na Nicaea Conference ambayo ilijumlisha maaskofu kama zaidi ya 1500 katika kutunga sasa na kuweza kuiweka sasa dini sasa hii, kwa sababu kule nyuma ilikuwa haijulikani kama dini ya Kikristo. Na neno Mkristo limeanza kwenye Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26 ndio tumeona wanafunzi wa Yesu kwa mara ya kwanza wanaitwa Wakristo. Lakini kuitwa Wakristo hawakuwa wanaitwa Wakristo kama ni sifa, ilikuwa ni kama kuwakebehi. Yani nyinyi mmemfuata yule muhuni anayejiita Kristo. Ndio maana yake ilikuwa.
Ninyi ni Wakristo.
Kwa sababu hii dini kumbuke ilikuwa ni dini ya nini? Ya Kiyahudi. Na kuna mambo mengi ambayo sasa tutayaongeaga polepole ili watu wasije wakaweza kwa sababu pia sio kwa Vuruga watu kwa sababu hata ile miaka 19 Yesu aliyopoteaga, si unajua maana miaka 19 Yesu haonekani, hii miaka 30 ule muda Yesu alienda India, umeona?
Wavuruga hapo mwalimu. Miaka 19 ile. Kaja kuonekana miaka 30.
Na nadharia hiyo ya India iko kwa sababu kumbuke, Buddha huyu amekuwepo siku nyingi, ni dini ambayo ilikuwepo kabla ya Yesu. Si unanipata vizuri?
Mwalimu, mwalimu.
Na ndo nakwambia, na inaaminika pia kuwa Yesu katika kujifunza kule pia, hiyo miaka hiyo katika kujifunza kule pia, kama walimu mojawapo alikuwa pia ni mwalimu wa falsafa za huyo Buddha, huyu Yesu Kristo.
Ehe. Sawa. Hiyo miaka hiyo. Sawa. Yesu Kristo. Sawa.
Okay, ni kwa namna gani maneno kama vile mpende jirani yako kama nafsi yako, haya ni maneno Buddha aliyaongeaga siku nyingi.
Nafsi yako.
Maneno kama vile Mungu ni upendo, Wayahudi hilo walikuwa hawalielewi. Ndio maana ukisoma mtu anaweza kabisha, lakini ni ukweli, hata asome yeye mwenyewe. Yohana 5:18 inasema hivi: kwa sababu hiyo Wayahudi walitaka sana kumuua, si kwa sababu tu aliivunja Sabato, lakini bali alijifanya kuwa sawa na Mungu, akimuita Mungu ni baba yake. Umeona, kwa haya yote ni hizo falsafa katika kujifunza mengi. Ndio maana Yesu alikuwa kwa leo ungemuita ni profesa. Maana ni mtu ambaye ameenda mahali mbalimbali, amefanya utafiti mbalimbali.
Kwa msomi kweli.
Sasa haya mambo ndio maana unaona kwenye hayajaandikwa, ndio maana unaona Biblia hii ambayo tunaitumia, kwa sababu matoleo yako mengi ya Biblia.
Hayajaandikwa hayo mambo mwalimu.
Kuna toleo la Syria lina vitabu 61, kuna Coptic Bible ina vitabu 75, kuna Protestant Bible ambayo ndio tunaitumia sisi sasa ina vitabu 66. Haya, kuna Biblia ya Rumi ya Katoliki ina vitabu 73. Kuna Biblia nyingine ina vitabu 78. Haya, kuna Biblia ya Ethiopia, hii Orthodox ya Ethiopia, yes, ina vitabu 78, lakini kuna nyingine ina vitabu 71.
Orthodox ndio.
Kwa hiyo hii sasa sisi tunaitumia wa
Tunaotumia ni ya pro?
Protestant Bible.
Sawa.
Maana neno protest inatokana na neno ile Protestant inatokana na neno kuprotest, wale ambao walikuwa wanajiondoa kwenye dini ile ambayo ilikuwa ni dini ya Roman Catholic. Kwa hiyo wakawa wanajiondoa.
Well, okay.
Kwa mfano kama Martin Luther, yeye ndio mwanzilishi wa kanisa la Lutheran miaka 1500 na 600 kule. Yes, maana tunamwongelea Martin Luther Mjerumani.
Mjerumani huyo.
Achana na huyu Martin Luther King Jr. Huyu aliyekuwa anapigania haki za watu weusi Marekani, achana na huyu. Yule Martin Luther mwenyewe yule Mjerumani, yule ni Mprotestant.
Mjerumani.
Kwa maana yake, kwa maana hivyo hata kanisa, yes, na dini ya Kikatoliki, kwa sababu alitoa sababu 99 za kwa nini anaondoka Roman Catholic.
Ni wale ambao walijitenga na dini ya Kikatoliki.
Mojawapo ikiwepo ni kwa nini kasisi haruhusiwi kuoa. Umeona, ikiwa ni mojawapo hiyo, na mambo mengi mengi. Kwa hiyo ina maana sasa Protestant ni hao ni hiyo inatokana na neno protest. Kwa hiyo ina maana kwa mujibu huo hata kanisa la Lutheran ni wa Protestant. Umeona haya, huku toya akazaliwa mengine mengine, sijui uje huku sasa uje wa Pentecoste, wa TAG, sijui wote sisi ni Protestant. Sasa kwa Bible tunayotumia ni Protestant Bible ambayo ndio ya vitabu 60 na ngapi?
66.
66, ambayo humo hamna nyaraka muhimu zilizowekwa. Ambazo nyaraka muhimu sasa ni kama yule bwana Tomaso aliandika naye na kitabu chake Tomaso, hakiko huku kwenye Protestant Bible, lakini utaenda kukipata kwenye Coptic Bible au utaenda kupata kwenye hii Biblia ya Orthodox, kwa sababu vingine vilipunguzwa.
Na hakimu kule.
Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa hii nilikuwa naelezea tu kwa ni mambo mengi ambayo watu hawafanyi nini, hawayajui. Kwa hiyo sasa dini ya Ukristo ikaja kuwa dini mwaka wa 331 baada ya Constantine the Great, ndio rasmi ndo sasa zikaanza kuingizwa sasa hizi nini hizo sikukuu.
Sawa. 331 rasmi. Sawa. Ehe.
Okay, mpaka pale hizo Biblia zote kule zilikuwa zinaonyesha wale mitume na manabii walikuwa ni watu weusi. Yes, lakini sasa kwa sababu hii dini mwanzo wake sasa hii ya Kikristo mwanzo wake ni pale Rome, na Rome inakaliwa na wazungu, ndio kazi sasa ikapatikana sasa ya kina Michelangelo waliopewa kazi ya kumchora Yesu kwa jamii yao na kumchora Maria kwa jamii yao.
Ehe.
Michelangelo ndo ile nimekuambia akamchora Yesu Kachora picha ya kakake, alafu Bikira Maria akachora picha ya dada yake. Huyu ni nani? Huyu ni Michael Angels. Lakini wakaja wakaenda mbali zaidi, ndio maana nakwambia michoro hii kwenye hii point waonyeshe picha na michoro ilikuwa na malengo maalum, sio tu ipo ipo tu.
Ilikuwa na malengo maalum. Sawa. Sio ipo ipo tu.
No, ina malengo maalum hiyo michoro na hizo picha.
Na hata sasa iko hivyo.
Ndio. As long as kwako ndani kwako unaweka picha za wale viongozi wakubwa kama wakina Bushi, viongozi wale wa jamii nyingine wale nawaongelea, manake watoto wako wanaendelea kuwakalilisha huku kichwani hicho wanachokiona michoro. Umeona? Haya, ndo wakaja sasa bwana mmoja anaitwa Leonardo da Vinci.
Yule Muitalia yule. Sawa, mfahamu huyo.
Umeona? Yes, huko huko Italia huko. Yes, ambaye sasa yeye ni heaven paintings. Michoro ile ya mbinguni. Uonyeshe ustaarabu wa mbinguni.
Ehe.
Unaona pale
Mtaalamu wa kuchora michoro.
ya mbinguni.
Sawa. Kama vile ishafika.
Unaona Yesu pale amekaa ni mzungu.
Ehe.
Unaona Mungu mwenyewe pale amekaa ni mzungu, Mungu Baba.
Oh oh.
Unaona malaika hawa wamekaa wote ni wazungu.
Ni white. Eh.
Umeona, afu akija akikucholea malaika unaona ni kiumbe fulani hivi kama mwanamke mmoja hivi mrembo kweli kweli, mrembo wa kizungu, ana mabawa hivi.
Ana mabawa.
Yes, ndio maana tukapata hata ile malaika nakupenda, ule wimbo ule malaika nakupenda nashindwa na mali sina, ni kwa sababu ya nani? Leonardo da Vinci, ambaye na alikuja akachora. Kwa akasema sasa ukitaka kujua mbinguni panafananaje, wewe angalia hapa Rome, ndio utajua mbinguni panafananaje, kwa sababu hiyo michoro yote ilikuwa ni kuingiza kwenye akili kuweza kukukandamiza. Swali nilikuwa najiuliza, malaika wote ni wazungu, hakuna malaika hata mmoja mweusi aliyetorokea huko?
Si kweli?
Si unaona?
Ni swali la kuuliza mwalimu hilo.
Hakuna malaika hata mmoja mweusi aliyetorokea huko. How comes tutasema malaika ni wazungu wakati malaika ni roho?
Mhm.
Si unaelewa?
Mm.
Okay, unaposema malaika ni mzungu, malaika ni roho.
Mm.
Sasa roho inakuwaje mzungu, roho inakuwaje Mwafrika?
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo hivi ni vitu sasa ambavyo hii michoro iko kwa ajili ya kukandamiza nini akili yako. Ujue kuwa hakuna mkombozi anayetoka nje ya jamii nyingine kwenda kukomboa jamii nyingine.
Mm. Mm.
Hilo ulielewe. Ndio hapa niliuliza swali.
Mm.
Buddha ni mungu wa nani? Wa China, sijui wa China, Wahindi.
Wahindi. Wahindi.
Wahindi ni Krishna.
Yeah, yes, ndio Wahindi Krishna, yes.
Krishna. Yes, lakini Buddha hasa wa China, hata huko India yuko. Lakini tuseme Buddha ni mungu wa Wachina. Na ukimwangalia Buddha kwa michoro na michongo yake anafanana na Wachina.
Mm.
Krishna ni mungu wa Wahindi. Ukiangalia michoro yake na nini anafanana na Wahindi.
Mm.
Ukienda kwa wa Japani, mungu wao ni Shinto.
Japan. Mm.
Na huyo mungu wao Shinto anafanana na Wajapani. Sasa swali linakuja, Waafrika mungu wenu anafanana na nani?
Tumekopi. Tumechukua kwa jamii ile.
Na michoro utakayoiona ndio hiyo sasa, michoro ya nani?
Mm.
Kwa maana yake kwenye akili yako tayari wewe unasema mkombozi wangu mimi ni nje ya Afrika, sio ndani ya Afrika. Ndio maana nikakwambia imefika mahali akitokea mkombozi ndani ya Afrika tunasema hapana, huyu sio wa kwetu, huyu tunamkataa.
Mm. Sio kwetu na atapigwa mawe sana.
Yes. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo.
Mm.
Lakini kwa sababu ya muda nimalizie na pointi moja hapa ambayo itakuwa ni pointi ya 8, lakini kipindi kijacho tutaendelea tena na pointi zingine.
Sawa mwalimu. Mhm. Tutaendelea. Sawa.
Watoto wao wanapozaliwa hawana kumbukumbu yoyote wao ni nani, wametokea wapi, na hili linakuja kizazi baada ya kizazi.
Ehe. Mhm. Mm.
Hawana utambulisho na utamaduni wao binafsi, hivyo inabidi waige utamaduni wa wakandamizaji wao waliowapa wazazi wao vizazi vingi kwenye mashamba ya wakoloni, kwa sababu utamaduni ni kitu cha msingi sana, Bwana Deogratias Festo, na naomba niongee hili jambo.
Sawa. Mm. Ehe. Eh. Ehe.
Ukiangalia Wahindi popote unapowakuta hawajaacha utamaduni wao.
Wahindi.
Wahindi, jamii ya Wahindi popote unapoikuta, waende wapi wala wapi, utamaduni wao hawajaacha.
Ni kweli. Ehe.
Kama ni kuvaa hivyo wanavyovaaga, Wako hivyo hivyo. Na wewe mwingine utalazimika kuheshimu utamaduni wao Ukiwakuta Wachina popote wanapoenda, utamaduni wao haujawahi kubadilika.
Kabisa.
Wao wana utamaduni wao uko vile vile. Ndio maana utaona mpaka wanafika mahali kama hivi, wako wengi wengi, wanaanzisha mpaka kitu inaitwa Chinese community. Na Chinese community utapata tena kuna Chinese restaurant. Yani kwa maana kuwa mpaka vyakula vinapikwa ni vya Kichina. Uwezi ukaenda ndani ya Chinese restaurant ukakuta ugali umepikwa mle ndani, kwa sababu ugali sio asili ya Wachina kula ugali. Uwezi ukaenda mle ukakuta sijui hivi vyakula nyinyi mnavyopika huku kwenu mkavikuta mle ndani ya Chinese restaurant.
Sio asili yao.
Na sio asili yao.
Ndio.
Lakini hawaachi asili. Wasema jasiri haachi asili yake. Umeona, haachi utamaduni wake. Kadhalika na wazungu pia vile vile, hata katika kuishi wanaishi tofauti na jamii za watu wengine. Ndivyo ilivyo. Kwa haya mfano, angalia, naangalia kitu kimoja, angalia kama Marekani. Marekani ni majimbo mangapi? 50. Yale majimbo zilikuwa ni nchi, na zile nchi zimeungana zote, zimekuja pamoja.
Zimekuwa na umoja.
Lugha inayotumika Marekani ni lugha moja, ambayo lugha hiyo ni Kiingereza.
Lugha moja.
Kumbuka nchi 50 zilizoungana zinatumia lugha moja.
Nyingi lugha moja.
Njoo Afrika. Afrika huku tuna zaidi ya makabila 4,000 Afrika.
Afrika tu.
Manake hizi ni tamaduni zaidi ya tamaduni 4,000 tunazo.
Na lugha zaidi ya 4,000.
Manake yes, huu ni utajiri kuliko utajiri sijui mwingine gani.
Mkubwa sana.
Kwa sababu atakuja hapa Mdigo amekuja na utamaduni wake. Atakuja Masai amekuja na utamaduni wake. Atakuja Mjaruo kutokea Kenya amekuja na utamaduni wake. Atakuja Mrundi kutokea Rwanda amekuja na utamaduni wake. Yaani ni utajiri huu. Hizi tamaduni zote ni utajiri. Lakini sasa kwa sababu ya kuwa brainwashed tunaiga mambo ya tamaduni za watu wengine. Nirudie tena hii point kwa in case kuna mtu ndo ameanza kutufuatilia leo. Nilikuambia hapa kuwa Afrika imekuwa colonized na Mwingereza na India pia imekuwa colonized na Mwingereza. Waafrika walichukua utamaduni wa Mwingereza, Waafrika walichukua namna ya kuvaa kwa Mwingereza, Waafrika walichukua namna ya kutembea kwa Mwingereza na namna ya kuendesha magari kwa Mwingereza, lakini teknolojia walimwachia Mwingereza. Wahindi walimwachia utamaduni wake Mwingereza, walimwachia namna ya kuvaa kwake Mwingereza, namna ya kula kwake Mwingereza walimwachia, namna ya kuendesha gari Mwingereza walimwachia, ila walichukua teknolojia ya Mwingereza.
Chukua.
Ndio maana India imepiga hatua. Kwa hiyo utamaduni kuwa hawa watoto wanapozaliwa hawana kumbukumbu yoyote wao ni nani, wametokea wapi, na hili linakuja kizazi baada ya kizazi. Hawana utambulisho na utamaduni wao binafsi, inabidi waige utamaduni kutoka kwa watu wengine. Na leo hii utamaduni wetu wa Kiafrika unapoanza kuleta utamaduni, kwa sababu Waafrika tuna utamaduni mzuri sana ambao utamaduni huu ni tofauti na watu wengine. Sasa tumeiga kwa sababu Afrika, mimi ninakumbuka, sijui watu wengine kwenye jamii zao, lakini mimi nakumbuka kwenye jamii ya kabila letu sisi huku tunakotokea, mimi natokea Mbeya, Mnyakyusa kule Mbeya.
Sawa.
Mgeni anapita kule hata umfahamu, unamsalimia, unamwambia njoo ule, njoo ule, kuna chakula hapa. Na yule mgeni kweli anakuja, umfahamu ametokea wapi, na kama anakokuambia anaenda ni mbali, unamwambia basi lala hapa, hamna shida, utaendelea tena na kesho. Huo ni utamaduni. Mimi nimeongelea wa nini, wa hili kabila ambalo ni kabila la kwetu. Nafikiri na watu wengine wana utamaduni wa hivyo, lakini leo tumeiga.
Utamaduni wao.
Mtu namwambia njoo kwa appointment na chakula sina bajeti yako wewe. Ni mambo tuliyoyaiga.
Sio ya kwetu hayo.
Umekumbuka juzi hapa niliweka status mtu Mwafrika ana kisinia, vile visinia vile wanaita
Nilicomment mwalimu.
kuna nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, kuna sausage, kuna chipsi, sijui kuna pilau, kuna mamboga ya majani. Mwamba yuko pale anagonga.
Anakula.
Alafu huku wazungu wanasema Afrika watu wanakufa na njaa. Njaa ipi hiyo?
Jamani kuna kula.
Njaa ipi hiyo?
Chakula kama chote.
Njaa ipi? Na ndicho wanachokiaminisha watu kule.
Sawa.
Umeona?
Kwamba Afrika wanakufa na njaa.
Yes, wanakufa na njaa. Na bado tunategemea tuone. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda alifanya hapa Range Rover Festival. Unakumbuka, ambayo gari za Range Rover watu wengi kuanzia series za kwanza mpaka hizi za kisasa hizi zimepelekwa kule. Hata Nabii Mkuu nakumbuka alipeleka pale Range Rover zake zile na zile zote hizo series.
Kumbuka.
Sasa tunasubiri iingizwe kwenye kitabu kile cha Guinness. Tunasubiri waingize. Ila sasa ninachelea kusema hawapendagi sana Waafrika tuonyeshe kama tunaweza. Yaani ndicho hicho mimi ninachochelea kukisema.
Na wako hivyo.
Ndio.
Hawezi kumuona Afrika the best kuliko wao.
Yani yes, tunaombea hili swala liingizwe. Lakini in case mkaona halijaingia, mjue tu, yani hawapendi kwa sababu kule wametupicture vibaya kuwa hawa ni ombaomba. Sasa hao kama si ombaomba wanavunja rekodi ya Uingereza. Tena migari mikubwa. Umeona migari ya kisasa. Mpaka nabii mkuu ametoa gari liko pale, hiyo Range Rover Vogue Autobiography ndio anayotumia Frank Steinmeier, rais wa Ujerumani.
Yule rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier.
Rais wa Ujerumani ndio gari anayotumia. Na yenyewe iko sio kiongozi imeenda kwenye maonyesho. Sijui kama unanipata ninachokiongea.
Nakupata mwalimu hapo.
Maana hii sio nabii mkuu anaitembelea. Ni gari ameipeleka kwenye maonyesho.
Kwenye maonesho.
It means kwamba kwa nabii mkuu yeye ni mkuu kuliko maana yule kwake ni gari ya msafara ya kutembelea.
Lakini yeye kwenye maonesho.
Yeye ameipeleka na sio kwa anaitembelea kila no. Unaelewa hivyo vitu?
Nimekuelewa mwalimu hapo.
Niliongea hapa, nafikiri tulikuwa na Lazaro, nafikiri.
Mwalimu
Tulikuwa na Lazaro.
Sawa sawa.
Nikaongea kuwa viongozi walioenda kwenye mkutano UN kule, viongozi wa Afrika wameonyesha ni matajiri kuliko viongozi wa Ulaya. Viongozi wa Ulaya aghalabu unakuta waziri mkuu wa nchi hii na wa nchi hii wanakuja wamebebana kwenye kigari kimoja. Lakini huku kiongozi wa Afrika mmoja amekodisha zile ndinga kali kule Marekani, alafu msafara wa magari 20. Unataka kuniambia nani tajiri hapa?
Asante.
Manake Mwafrika ndio tajiri kuliko na yani zile ni propaganda wanatupiga tu kichwani, lakini ukweli wanajua Afrika ni tajiri. Hivi mtu masikini utamuitaje? Mchina anakazana kuita viongozi wetu wa Afrika, Mrusi njooni.
Kwa nini natuita eti?
Haya, sijui unasikia huko Warabuni wanawaita, wasikia Marekani amewaita, Ulaya ameita viongozi wa Afrika.
Wanawaita.
Mnatafuta nini kwa hawa masikini kama mnavyoongeaga sisi ni masikini?
Wanataka nini? Si watu wache tu.
No. Sisi sio masikini, sisi ni matajiri. Wanajua ukiwini Afrika wewe umekuwa tajiri. Na hata utajiri wao huko wengi wengi wengi, ukiachana na Urusi, maana Urusi ana rasilimali nyingi tangu miaka hiyo.
Ni kweli.
Lakini ukiangalia hivi vinchi vya Ulaya wameiba Afrika.
Nchi za Ulaya. Alafu hata sio katika coverage tuseme kilomita za mraba ni nchi zina kilomita za mraba ndogo sana.
Ndio. Yes. Ndogo ndogo. Ndio maana wakaja kutukoloni huku sasa miaka hiyo, wakabiba mali.
Sina kuteti Uingereza, eti nchi ya Uingereza inaitawala moja ya taifa la Afrika ambalo ukitazama katika kilomita za mraba ni kubwa zaidi hata Mwingereza.
Na sio tu Mwingereza kaitawala Afrika, Mwingereza ameitawala dunia. Dunia. Maana hata Marekani yenyewe imepata uhuru kutoka kwa Mwingereza.
Kanchi kadogo.
Kilomita vya mraba hivyo. Akili ni mali. Wanasemaga akili ni nywele na kila mtu ana zake, lakini ukweli ni kuwa haya ndio mambo ambayo yanafanya watu.
Kila mtu ana zake kweli.
Sasa tukumbuke, jamii ya watu wasiojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana mwanzo nikaanza na dada yetu huyu aliyeshiba melanin ya kutosha. Yaani pamoja na kuwa yeye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kuwa ni president of IPU hiyo ambayo ni Inter-Parliament Union, mmoja wa mabunge duniani, lakini dada yetu namuona nywele zake ameziacha vile vile nywele za Kiafrika.
Mmoja wa mabunge. Za Kiafrika.
Ngozi yake ameiacha vile vile ngozi ya Kiafrika.
Vile vile.
Manake huyu amekombolewa nini? Fikra.
Fikra. Akili yake ni pana sana.
Tatizo lingekuwa kama fikra haijakombolewa kwa nafasi alionayo, ungeona anavyopigilia. Lakini angalia, ndio maana mpaka akawaambia sisi sio watumwa wa fikra. No, wengi wenu msidhanie hivyo. Kwa hiki tunachokifanya hapa ni kumtoa mtu mweusi kwenye utumwa wa fikra. Mimi niwe nimeishia hapo, pointi zingine tutazimalizia wakati mwingine.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Dakika 25 mara baada ya saa 3 za usiku. Kuna ndugu hapa ametuma hii message.